Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Ni Jumapili ya utukufu na maandiko yako wazi yanapoelezea utukufu. Lakini kabla sijaelezea kwenda kwenye maandiko, ni vizuri sana nikajaribu kutoa background ya neno utukufu. Sema amina. Ili uweze kujua utukufu ni nini na uweze kuelewa maana ya utukufu ni nini. Sema amina. Utukufu ni neno la Kiswahili ambalo hizi neno la Kiswahili hili linamaanisha ukuu. Sema amina. Ni neno ambalo linamaanisha ukuu, na ukuu huu ni ukuu kulingana na kitu fulani au kulingana na mamlaka fulani. Sasa tunaposema utukufu wa Mungu kwa sisi wa Kristo ambao tumempokea Yesu, maanake ni utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Sema amina. Na utukufu huo wa Mungu ambao Mungu ameuleta ndani yetu, aliuleta kwenye dunia kwa kupitia mwana wake wa pekee ambaye ni Yesu Kristo. Lakini pia tunaona ukidhihirishwa huu utukufu wa Mungu kwa kupitia Roho Mtakatifu. Sema amina. Kwa hiyo tunaanza kuona utukufu ni kama sehemu ya uweza wa kimungu. Sema amina. Lakini pia maandiko yanasema vile vile maana kamili ya utukufu inaweza ikawa ni nguvu pekee ya kimungu, ni nguvu pekee ya kimungu. Kwa hiyo utaona katika maandiko kwamba utukufu ni ile nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani ya watu. Sema amina. Lakini pia ukienda zaidi utakuja kugundua kwamba utukufu siku zote unaendana na upako ambao ni wa Roho Mtakatifu. Sema amina. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba ule utukufu ambao tunauongelea siku hizi za leo au siku hizi katika majira haya ambayo mtumishi wa Mungu au nabii wa Mungu Joeli alitabiri akasema kwa ile Joeli 2 mstari wa 24 na 26 kwamba siku za mwisho watoto wenu wataota ndoto, wazee wenu nao watapata maono na vijana wenu watatabiri. Kwa hiyo unakuja kuona utukufu wa Mungu unaanza kuelezewa sasa katika namna ya utofauti kwamba katika ujazo wa Roho Mtakatifu, na hii imekuwa ni udhihirisho wa nguvu za Mungu. Sema amina. Kwa hiyo ukiwepo na Roho Mtakatifu na Mungu akiwa kazini na katikati ya watu, utukufu wa Mungu unaonekana. Katika Biblia ambazo maandiko yake ndio maandiko ambayo ni origin, yaani maandiko ambayo ndio chanzo cha Biblia. Kwa mfano ukisoma katika Biblia ya Kiebrania, samahani kwa kusema hivi, lakini nitakuelewesha maana yake. Ukisoma katika Biblia ya Kiebrania utakuja kugundua uweza wa Mungu ni utukufu, nguvu za Mungu ni utukufu, heshima ya Mungu ni utukufu, udhihirisho wa Mungu ni utukufu, miujiza ni utukufu, jina la Mungu ni utukufu. Kwa Waebrania Mungu kwao wanamuita ni Mungu wa utukufu. Ndio maana wao hawamwiti Mungu kama jinsi alivyo. Inategemea na jinsi na mfumo ambao Mungu anaweza kujifunua mbele yake. Sema amina. Biblia hii tunaoisoma inamwelezea Mungu katika utukufu wa viwango tofauti. Na ukitaka kujua, ndio maana hapa tunamwona Musa anaenda kwa Farao. Anamwambia, kamwambie Farao kwamba katika mimi nafasi hii ambayo ninayokwenda, kwanza nitakuheshimisha wewe Musa, lakini Farao yeye mwenyewe atanijua kwamba mimi ni Mungu wa utukufu. Amina. Na hapo anamweleweshea kwamba ni Mungu wa utukufu. Maana ya Kiebrania ni Hakavod. Maana yake ni Mungu mwenye uweza, mwenye nguvu na viwango vya zaidi ya juu ya nguvu, Hakavod. Maana yake alipokuwa anamaanisha vile, nenda kajifunue kwa wana wa Israeli na kwa wana hao wa Misri ambao hawanijui kwamba mimi ni Mungu mwenye utukufu. Amina. Kwa hiyo utukufu wa Mungu ukaanzia pale automatically. Lilianza tu kama masiara. Mungu amesema kwamba Musa anaenda kuambia Mungu amesema utukufu wake utaonekana. Watu wakasema, ah, we Musa unatuambia nini? Wengine wakaacha kumsikiliza na Musa, wengine wakakimbia, wengine wakaendelea kuendelea na kazi zao. Tunaona kwamba baada ya yote Mungu akamtumia mtumishi wake au masihi wake au nabii wake Musa kwenda kwa Farao. Na alipomwambia Farao, Farao hakuelewa. Na kumbuka hao wana wa Israeli tayari walishapewa provision na Mungu ya kuvuka bahari ya Shamu. Na wakati walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, wakavuka wakaenda mpaka ng'ambo. Na walipofika ng'ambo, wakawaona wana wa Israeli wakiwa wanakuja. Mungu akaongea na Musa mtumishi wake. Na Musa, kwa sababu ya wana wa Israeli walikuwa wananungunika kwamba ilikuwaje, kwa sababu kwenye bahari wakati ulipoipasua tuliona utukufu wa Mungu nao ulitutangulia. Oh yes, tuliona upande wa kushoto maji yakigawanyika na upande wa kulia maji yakigawanyika, na sisi wana wa Israeli tulijiona tukipita katikati. Inaweza kuta wale wana wa Israeli kwa lile ambao walifanya Mungu, kwa sababu unajua Kwa lile alilofanya Mungu, unaweza kuona kuna wengine walikuwa kwenye mto wakaona chini kuna samaki tena wakawaokota. Wengine wanasema kuna maji kwa sababu ukuta ulikuwa maji. Sijui unanielewa. Hamna sasa ukuta kama huu tunavyoona, hamna ukuta kama huu, lakini ukuta ukiangalia ni maji. Kwa maana unaona samaki labda sangana anapita, mwingine anachomoa anaondoka. Kwa hiyo walipofika walikuwa wanamwambia Musa, tulipita kule kwenye bahari ya Shamu tukapita vizuri na tukaona kabisa kwamba utukufu wa Mungu upo. Kwa hiyo yumkini kuna vitu vingine walipata zaidi ya vile wakati wanapita. Kwani wewe ungekuwa unapita kwenye bahari ya Shamu leo, mfano unaona kitita cha milioni 10, utaokota? Si unaokota? Si Mungu amekupa provision? Si unapita na wewe utachukua utaondoka nacho. Kwa hiyo viko vitu walivyofanya. Imagine unapita unaona kushoto na kulia bahari zinakutia, alafu unapita katika unaona kuna samaki mkubwa anachukua mwingine anaondoka naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hiyo nimekuelewesha ili tu utake kunielewa vizuri. Lakini ninachotaka kumaanisha, wakati wanapita, walipofika ng'ambo kabisa, wakaanza kumuuliza tena Musa, inakuwaje sasa na nini kitafanyika, kwa sababu sisi hatuelewi. Sasa lile neno ambalo tulilisoma katika Kutoka 14 mstari wa 4, ambapo Mungu anamwambia Musa kwamba nitajidhihirisha kwa Farao katika utukufu wangu, na katika utukufu huo Farao atanijua ya kwamba mimi ni Mungu. Bado Farao hajamjua kama yeye ni Mungu. Sema amina. Na walipovuka, walipofika ng'ambo sasa, Mungu inabidi alitimize lile neno alilosema kwa mtumishi wake Musa kwamba nitajidhihirisha katikati yao kwamba mimi ni Mungu na ni Mungu wa utukufu. Na hao watu wamepita katika bahari ya Shamu, yumkini hawakuona utukufu wa Mungu, na wakavuka mpaka ng'ambo, yumkini hawakuona utukufu wa Mungu. Lakini walipofika ng'ambo, neno la Bwana likamjia mtumishi wa Mungu ambaye ni Nabii Musa. Na alipofika kwa Nabii Musa, Mungu akamwambia Musa, tazama hilo jeshi la Farao unaoliona na hayo magari yake unaoyaona na hao wapanda farasi na farasi wake unaowaona siku hii ya leo, mimi Mungu ninaenda kujichukulia title. Sio, unanielewa? Yaani Mungu anamwambia nabii anasema, mimi Mungu ninaenda kujichukulia wadhifa kwenye hili jeshi la Farao. Mimi Mungu naenda kujichukulia utukufu, ushindi kwenye hili jeshi la Farao. Tunapoongelea hapo utukufu, tunamaanisha ni ushindi ambao Mungu anauweka ndani ya maisha yako. Kwa sababu Musa wakati watu wanaongea na Mungu, hadi ule utukufu wa Mungu ulikuwa bado haujaonekana mbele za Musa. Lakini baada ya kuvuka tu bahari ya Shamu na kuvuka mbele ya bahari ya Shamu na kukaa mbele ya Shamu, na wakaona wana wa Israeli wote wamevuka, wamekaa katika ule ukingo wa bahari ya Shamu, wanaona jeshi la Wamisri linakuja, mioyo yao iliinama wana wa Israeli. Lakini Mungu anamwambia mtumishi wake Musa kwamba tazama, mimi Mungu nitakapoenda kuchukua utukufu kwa kupitia jeshi hili la Farao. Wakati mwingine, kwa sababu wewe ni mwana wa Mungu, Mungu anapotaka kuchukua utukufu wake kwa kupitia watu wengine, kuna watu huwa wanaangamizwa ili wewe upenye. Watu hawanielewa. Kuna watu wengine huwa wanaangamizwa, kuna watu wengine huwa wanaondolewa ili wewe upenye, kwa sababu Mungu alishaona kwamba huyu Farao ni kizuizi, na alishaona kwamba huyu mtu niliyokuwa naye nikimwendelea akae hivi na Musa, Musa hatovuka. Ili nimvushe Musa akae ng'ambo ya pili, lazima Musa anijue mimi Mungu, anijue mimi Mungu kama ni Mungu wa utukufu. Na ili aweze kunijua mimi kama ni Mungu wa utukufu, lazima nichukulie umaarufu wangu kwa kupitia nani? Farao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.